Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefungua kliniki maalum kwa wagonjwa wanaotumia bima ya afya itakayokuwa inatumia mtandao utakaohifadhi na kusafirisha taarifa za mgonjwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kliniki hii ni sehemu ya mpango wa serikali ya kukabiliana na msongamano wa wagonjwa wanaotumia bima, huku changamoto ikitolewa kuwa watoa huduma kufuata taratibu ili kuondoa rasimu na kuhakikisha wagonjwa wanapata huduma stahiki. Taarifa zaidi na Neema Ndeto.
Kitu muhimu ambacho wanakifanya ni kutumia mtandao. Bado havijakamilika kwa 100%, lakini baada ya muda vitakamilika, watakuwa watumii kabisa karatasi. Kwa hiyo sasa hivi wanachanganya. Kutumia mtandao itakuwa ni jambo la muhimu sana, kwa sababu itakuwa inarahisisha sana muda, mahali pia pa kuweka mafaili, lakini pia daktari pale alipo mezani kwake kwa kutumia ile kompyuta aliyonayo anaweza akapata majibu ya mgonjwa ya maabara bila kuwa na muuguzi au mhudumu ambaye anaenda maabara kuchukua ile karatasi na kuileta kwa daktari.
Kaimu mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Dr. Hussein Kidanto amezungumzia umuhimu wa bima ya afya kwa kuwa asilimia. Kaimu mkurugenzi wa mfuko wa bima ya afya Rafael Mwamoto amezungumzia tofauti ya kadi zinazotumiwa na wanachama wa bima ya afya.
Tukasema waendelee kwenda huko bila kufuata utaratibu wa rufaa. Sasa wenye watoa huduma wakasema, jamani, tutawatofautishaje wanachama wenu hao kwamba huyu aje huku daraja la kwanza? Ndio maana tukatoa zile kadi. Lakini sasa hivi nyinyi ni mashahidi, hakuna hospitali, si ndio? Hakuna hospitali ambayo inabagua wanachama wa bima afya kwa msingi wa kadi. Aga Khan sisi sio watoa huduma wetu, sio watoa huduma wetu sisi Aga Khan. Kwa hiyo watoa huduma wote Regency, Muhimbili, Moi, Tumaini, TMJ, Mission Mikocheni Hospital, kote huko wanapokea bima.
Pamoja na hatua hii, mfuko wa taifa wa bima ya afya unaendelea na mpango wa kusajili maduka ya dawa muhimu kwenye kila kata ili kuhakikisha wanachama wanapata huduma hiyo kwa urahisi, ambapo mpaka sasa mfuko huo una jumla ya wanachama wachangiaji 600,000 na wanufaika milioni 8. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.